Niaje niaje Afrika, niaje niaje Tanzania, karibu kwenye Bongo Trend. Na leo nakusogezea listi ya wasanii ambao wamevunja kabati na wamependeza sana kwenye siku ya uvishwaji wa pete wa Hamisa Mobetto na mwenzake Azizi Ki. Shughuli hiyo bwana ilifanyika tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka huu. Sasa unataka kujua shughuli hii ilihudhuriwa na nani? Ilihudhuriwa na watu kibao, wakiwemo wachezaji mpira, waigizaji na watu mashuhuri wengi wengi kabisa. Na leo nakusogezea listi ya top 5 ya wasanii ambao wamependeza na wamevunja kabati. Namba 5 imeshikiliwa na mke wa Mwijaku. Mkononi ameshika hand fan, amependeza, makeup imetulia, lipstick ameweka ya rangi nyekundu, yani kitu kilikuwa so mwa. Na namba 4 imeshikiliwa na Rushaina. Kapendeza, nguo kitenge chake kimetulia, vazi limetulia. Kama tunavyojua Rushaina hanaga kazi mbaya, kama tunavyomuona kwenye picha hapo, makeup imetulia, amevunja kabati, nguo yake ya rangi ya black ina viurembo urembo pale kama tunavyomuona. Na lipstick ameweka ya rangi ya chocolate color, ametulia mwenyewe, amependeza kama tunavyomuona. Na namba 3 imeshikiliwa na dada Gigy Money. Tunajua dada mwenye mbwembwe zake mjini, Gigy Money. Ametokelezea, wigi imetulia, wigi imetulia mahali pake, amebeba pochi yenye rangi ya gold. Namba 2 imeshikiliwa na Paula, mke wa Marioo. Tunamwona ameshika pochi yenye inayofanana na nanasi ya rangi nyeusi. Amevaa pete yenye rangi nzuri nyeusi kabisa na hereni ya rangi nyeusi, gauni zuri limetulia, amependeza kabisa. Namba 1 imeshikwa na Zailisa, mke wa Haji Manara. Kwenye shughuli hii bana hakuwa peke yake, aliambatana na mume wake Haji Manara, na nguo yake imetulia, iko vizuri, amependeza kwa kweli, na nguo iko vizuri na mshonaji pia ameweza. Hao ni baadhi tu ya wasanii ambao wametokelezea na wamevaa vizuri kwenye siku hiyo ya mahali ya ndugu yetu Hamisa Mobetto. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kupata taarifa nyingi zaidi kupitia kwenye Dodoma TV. Jina langu ni Hermina Donat.